Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipokea heshima kubwa kutoka kwa wasanii kutokea nchini Marekani. Last time nilikusogeza na story ya mtu mzima Lil Duke, rapper kutokea nchini Marekani, kuthibitisha kwamba alikuwa haamini kama Harmonize ni most talented boy, na anakuambia kwamba uendelee kusubiria collab yao inatoka hivi karibuni. Kwa hiyo amekuwa akipata mialiko tofauti tofauti, lakini si tu mialiko, hata zile sifa tofauti tofauti zimekuwa zikimdondokea mtu mzima Harmonize. Sasa ninayo story ambayo itabidi nikusogeze nayo hivi baadaye baadaye inayomhusu mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo kwa kitu ambacho amekifanya leo. Sasa in case you don't know, kama hujapita vizuri kwenye mitandao ya kijamii mapema leo, ni kwamba mtu mzima Harmonize ameamua kuhama kutoka katika sehemu ambayo alikuwa ameweka kambi yeye pamoja na timu yake. Namzungumzia mtu mzima Ibrahim na Mpunga, namzungumzia mtu mzima Mr. Simon Official, namzungumzia mtu mzima Jaburanti, namzungumzia mtu mzima DJ Storm 6 na Mjerumani, watu ambao yuko nao timu yake. Sasa ameamua kuhama kutoka kule Phoenix, Arizona, na leo ameelekea sehemu ambayo inafahamika kama Miami, Florida, na eneo linafahamika kama South Beach, ambapo amefikia kwenye nyumba moja ya kifahari. Sasa na hii kama hujaipata ni kwamba nyumba hiyo ni nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwanadada Jennifer Lopez. Ni kitu ambacho ni cha kujivunia kabisa kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari kuweza kufika kwenye nyumba ambayo ni ya Jennifer Lopez. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi kufahamu ni kwamba Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameweza kutengeneza documentary ya maisha yake ya Marekani, na kama umefuatilia vizuri ukaona Insta story ambazo ameziweka, alikuwa akifuatiliwa na makameramani tofauti tofauti kwa kile hatua ambayo anaipiga. Huenda tukaja tukaona mtu mzima Harmonize ana release documentary ambayo inaonyesha maisha yake ya Marekani, na hiyo itakuwa ni heshima kubwa kutokana na kwamba hii ndio tour yake ya kwanza toka anzishe ile collab yake ya Konde Music World toka mwaka 2019 kuweza kuifanya nchini Marekani, na ni tour ambayo imekuwa na mapokezi makubwa kutokana na kwamba ameweza kupata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania katika matamasha makuu mawili. Nazungumzia tamasha ambalo lilifanyika siku ya tarehe 23 kule na Las Vegas. Hili ni tamasha ambalo lilikuwa na wasanii wengi kutoka Afrika ambao wanawakilisha nchi zao. Nazungumzia kina Yemi Alade, nazungumzia Tekno, nazungumzia kina Wizkid, akina Rema, akina Sho Madjozi. Tamasha lilifanyika kama Afro Nation Festival ambalo lilifanyika kule Area 15 Las Vegas. Harmonize ndo Mtanzania pekee ambaye aliweza kupata kibali cha kuweza kuiwakilisha Bongo Tanzania, nazungumzia 255 ndani ya mipaka ya maandishi matatu, nazungumzia USA. Na Harmonize aliweza kufanya kile kitu ambacho alistahili kukifanya katika tamasha hilo la Afro Nation ambalo lilifanyika siku ya tarehe 23 Septemba 2021. Tamasha ambalo liliweza kusurvive kwa takriban siku 4 kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27, huku likiwa lina vipengele tofauti tofauti, zilikuwemo pool party, zilikuwemo party za kawaida, zilikuwemo swimming party na vitu vingine kama hizo. Harmonize alipata nafasi ya kuweza kutuwakilisha, lakini tunafahamu kabisa kwamba Oktoba mosi Harmonize aliweza kukwea ndege mpaka kule maandishi mawili, nazungumzia New York Marekani, kuweza kusimama katika tamasha la One Africa Music Festival, wakati tamasha ambalo liweza kuwachukua mastaa tofauti tofauti. Nazungumzia kina Olamide all the way from Nigeria, nazungumzia watu kama kina Yemi Alade all the way from Nigeria, pia watu wengi wengi walikuwepo, mastaa wakubwa ambao wana majina, na mtu mzima Jeshi Tembo ndo mtu ambaye aliwakilisha East Africa kiujumla, kutokana na kwamba hakuwepo msanii yote wa East Africa ambaye aliweza kutokea katika mipaka ya USA, eneo ambalo linafahamika kama Brooklyn, kuweza kuwakilisha nchi yake, tofauti na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa this time around katika game la muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya vijana ambao wameaminika sana na wanapewa sana imani kwa kile kitu ambacho wamekuwa kikifanya, huku akiwa anaendelea kutamba na mangoma makali ambayo ni maklabu benga. Lakini pia tunafahamu Harmonize kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kutoa zile zinaitwa inspirational songs. Ukizungumzia ngoma kama Matatizo, ukazungumzia ngoma kama Sina, ukazungumzia ngoma kama Atarudi, ukazungumzia ngoma kama Jeshi, ukazungumzia ngoma kama Wapo. Ni mmoja kati ambao ana uwezo mzuri wa kuweza kutumia kipaji chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, akaweza kukaa nyuma ya kipaza sauti na kuweza kurekodi zile miondoko ambazo zinaweza zikashawishi maendeleo. Kwa neno moja tunaziita inspirational songs. Kwa hiyo Harmonize mmoja kati ambaye anaweza akacheza pande zote zote, anaweza kuachia inspirational songs zikaweza kuinspire vijana kwa kile kitu ambacho wamekuwa kikifanya, si tu vijana mpaka wazee. Lakini pia mmoja kati ya watu ambao anaweza kuachia ngoma ambazo ni benga, ambazo unaweza kukaa club ukaweza kuzipiga, ukaweza kukaa sehemu tofauti tofauti za starehe ukaweza kupiga ngoma hizo na zikaweza kubang bang kinoma noma.
Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo Harmonize mmoja kati ya vijana ambao wana take over this summer run kwa game ya muziki wa Bongo Flava na wamekuwa wakifanya vitu vingi ambavyo vinawaweka kwenye nafasi nzuri kimuziki. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kutoka kwa mtu mzima Jeshi ambaye pia as I told you kwamba ni hitmaker wa ngoma ya I mean hitmaker wa ngoma ya Tembo ndo, I mean ngoma ya Teacher ambayo aliiacha hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania mwezi mmoja uliopita, huku ikiwa na viewers zaidi ya milioni 4,800,000, likes zaidi ya 65,000, dislike zaidi ya 4,300, na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 2,800,000 na comments zaidi ya 9,600 zimeweza kudondoka katika ngoma. Unaweza kuona the ambavyo anaushawishi. As you know kwamba this time around mtu mzima Burna Boy, the African Giant, ni mwaka tatu ambao wana tour yake nchini Marekani na Harmonize yuko Marekani na wamekuwa wako karibu sana kutokana kwamba washawahi kurekodi ngoma kadhaa wakiwa pamoja. Nazungumzia ngoma kama You Are Bored, nazungumzia ngoma kama Kainama. Kwa hiyo huenda tukapata nafasi ya Harmonize kuweza kwenda kwenye tamasha la mtu mzima Burna Boy. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na fomu yetu Elly Media na yale infotainment yote makali ambao unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock yale infotainment yote makali from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi ni watu wa kukuletea yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Tutegemee vitu vingi kutoka kwa mtu mzima Jeshi, huenda tutegemee external collaboration na wasanii ambao wanafanya poa nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na wazungumzia wasanii kutokea maandishi matatu USA na sehemu tofauti tofauti. Shout out kwa net kutokea 254 Kenya. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mna show love vya kutosha, lakini bila kuwasahau net kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Ni watu ambao wamekuwa mkishow love now and then, mkicomment, mkilike, mkishare kazi zetu. Hii hapa inakuwa inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic kwa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya, lakini bila kuwasahau net kutokea Rwanda na Burundi. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnakiapenisha kwenye comment section. Wanetu kutokea 256 Uganda, tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya bana. Sisi hatuna mengi, lakini kikubwa ni kwamba tunapenda kutoa shout kwa kila mtu ambaye amekuwa akishow love, kuweza kutusupport now and then, kuweza ku appreciate kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya ili kuweza kuhakikisha tunaifikisha game ya muziki wa Bongo Flava kule ambako inahitaji kufika. Umefika wakati sasa wa kuweza kuipeleka Bongo Flava mbele, kuweza kuwapeleka wasanii wetu mbele. Sasa tutaipelekaje huko? Ni kuwasupport wasanii wetu wote, kuwasupport kwa kuweza kulipa viingilio kwenye shows zao, kuwasupport kwa ajili ya kustream ngoma katika digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Spotify, nazungumzia digital platform tofauti tofauti kama Boomplay na nyinginezo. Hiyo itakuwa inatufikisha ile sehemu ambayo tunahitaji kufika bana. Mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakala.